Grace, una kilanga wewe. Hatimaye sasa hivi nawe umeshapata mchepuko. Lakini umefanya vizuri kwa sababu mara nyingi ulikuwa unaniambia lazima mimi nitafute mchepuko, lazima utafute mchepuko. Basi nikwambie wewe shogangu, karibu sana kwenye chama la wana la michepuko ambao tunapenda sana kutunza ndoa zetu bila waume zetu kujua. Ila unatakiwa uwe makini sana, umenielewa shogangu? Na aidha ukipata changamoto yote, mimi shoga yako nipo. Muda wote unaweza ukaniuliza na mimi naweza tu nikakupa majibu ambayo ni mazuri. Unatakiwa uwe kama mimi ninavyofanya. Hivyo sasa ndo unavyotakiwa kuwepo. Unajua ule Grace ulikuwa unalalamika sana, mume wako sijui akupi muhogo, sijui akupi muhogo. Haya, sasa hivi kazi kwako. Karibu sana shoga yangu.
Yaani unavyonikaribisha kama vile unanikaribisha kwenye kitu cha maana. Yaani shoga yangu wewe, inabidi tu nikuzoee. Lakini mwenzako nashukuru sana. Lakini nilikuwa naomba kitu kimoja. Yale yote ambayo nilikuwa nimekusimulia kuhusiana na mchepuko wangu huu mpya, tafadhali naomba unitunzie siri. Maana mimi najua sisi wanawake hatunaga siri. Leo hii ninavyokuambia wewe na wewe unaenda kumwambia mtu mwingine, utakuja kunitafutia balaa hapo baadaye. Sipendi matatizo. Nafanya kwa sababu nataka ndoa yangu ije ikae vizuri kwa ushauri wako ambao mara nyingi ulikuwa unaniambia. Sasa ndio hivyo nilivyokusimulia. Usiku wa kuamkia leo sikulala. Kazi ilikuwa ni moja tu.
Kwa hiyo mume wako aliporudi usiku sasa, wewe si ndio ulikuwa unapata mauaji ya ng'ombe? Ina maana saizi asubuhi hamjaonana ama imekweje?
Usiku wa kuamkia leo alivyokuwa amerudi usiku sana kama kaida yake na mipombe. Sasa kilichotokea ni kwamba baada ya kuwa amefika nyumbani tu akuchelewa hata kulala. Na mimi nikamvizia muda ule ule ambao amelala, na mimi ndo pale pale nikaa nimetoka. Kwanza nilimzuga na mipombe yake, hata sijui kama alinielewa nilichomwambia. Nikamwambia mimi nitakuwa niko sebuleni sina usingizi, naendelea kuangalia movie na season yangu naifuatilia. Akajua kweli, basi alivyoenda kulala kama kaida yake. Akilalaga ule haamki mpaka saa 3 saa 4 asubuhi.
Haya, basi sawa, umefanya vizuri shoga yangu, umefanya vizuri sana.
Jamani mzee Mbio, karibu sana, karibu.
Asante sana, asante sana Margaret.
Karibu keti.
Bila shaka, bila shaka. Ofisi imekuwa ni nzuri sana. Sijaingia kuna muda kidogo.
Kuna mabadiliko kidogo tuliyafanya hapa ofisini. Kwa hiyo ndio hivyo, na of course mzee Mbio na ofisini kwangu hujaingia una muda kidogo. Maanake mpaka kuja hapa basi kuna kitu muhimu sana cha kiofisi.
Ni kweli, ni kweli kabisa uyasemayo. Unajua tena, tunatofautiana vitengo sasa. Huwezi ukasema tu unatoka unaenda kwenye ofisi ya mwenzio, labda kuongea ongea au kufanyeje. Ni mambo yenu vijana ndo mnaweza.
Mzee Mbio bwana wewe. Haya, sawa. Kulikuwa kuna jambo moja ambalo nilikuwa nataka nikufahamishe kwa mujibu wa maelezo ya bosi. Anakuambia kwamba msimu wa Krismasi, kwa hiyo kutakuwa kuna mafundi ambao watakuja kidogo kutulembelembea ofisini kwetu kidogo ili pachangamke, pakae kifuraha furaha na kisherehe sherehe zaidi. Kwa hiyo kama ulikuwa una taarifa hiyo inabidi nikuambie, na ndio ambapo nimekuomba uje ofisini kwangu. Kuna mafundi ambao watakokuja. Kwa hiyo na wewe ndiye utawasimamia wapi na nini cha kufanya, na pia utashughulika na masuala ya malipo yao. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo nimeambiwa nikufikishie.
Nashukuru sana, nashukuru sana kwa taarifa. Nilikuwa sijafahamu kwamba kuna swala kama hilo, lakini kwa sababu wewe pia kama bosi hayupo, wewe pia ukiwepo hapo ndo unakuwa bosi uliobaki. Kwa hiyo nashukuru sana na nitasimamia hilo swala la mafundi kwenye msimu wa Krismasi, maana kidogo na papendeze papendeze pachangamke. Unajua tena mwisho wa mwaka huu, basi sherehe hizi ni sherehe adhimu sana duniani. Nashukuru sana kwa taarifa Margaret.
Basi sawa mzee Mbio, lakini kabla hujaondoka nakuomba kuna jambo kidogo nilikuwa nataka nikuulize. Ni jambo binafsi.
Hakuna tatizo, unaweza ukaniuliza tu jambo lako muda wowote, wala usiwe na wasiwasi yote Margaret. Kuwa huru tu kuniuliza, nipo hapa. Aha, ni jambo gani hilo unataka kufahamu?
Nilikuwa nakuuliza tu mzee Mbio, wala usiwe na wasiwasi. Nitaka tu nifahamu. Mungu amekujalia kwa na watoto wangapi? Hilo ndio swali ambalo nataka nikuulize.
Swali lako ni zuri sana Margaret. Ni historia ndefu kidogo, lakini namshukuru Mungu mpaka sasa hivi mimi bado nina mtoto mmoja wa kiume, jina lake anaitwa Mahir. Siku chache pia nilimwita aje hapa kazini kwangu, lengo ni kumkutanisha na Samir. Kwa hiyo ndo hivyo, na mtoto tu mmoja.
Sasa jamani, mzee Mbio, mbona si kwamba mwanao alikuwa amekuja hapa? Kwani sasa usingenikutanisha naye nimwone? Eh?
Ah, kiukweli sikuwa na wazo kama hilo, yaani yeye nimkutanishe na wewe, kwa sababu mimi nilimuita tu kwa jambo ambalo lilikuwa ni jambo tu la kawaida. Sasa tena kumkutanisha na wewe, najua uko busy sana, uko busy sana. Sasa sikuwa kabisa na wazo kama hilo, kwa hiyo tusameane tu hapo.
Haya basi sawa, wala hapo hakuna shida wala hakuna tatizo lote mzee Mbio lililojitokeza, wala ulichokifanya sio kitu kibaya. Ila mimi nilisikia tu kwamba kuna kijana ambaye alikuja, lakini baada ya kuwa nimeulizia ulizia, basi wakaniambia kwamba huyu ni mwanao. Kwa hiyo kwa sababu wewe uko hapa tunafanya naye kazi kama mfanyakazi wenzetu, lakini pia mimi nakuchukulia kama vile babu yangu. Kwa hiyo unajua tena ukishakuwa na babu yako unaweza kuongea jambo lote lile, akiharibiki kitu. Kwa hiyo ninaomba tu kwamba wakati mwingine kama ikitokea tena labda atakuja, basi jitahidi sana uweze kunikutanisha naye ili nimjue, nimuone.
Ah, sawa sawa sawa, hakuna shida. Next time kama atakuja basi nitajitahidi sana, nikikumbuka nitakukutanisha naye, hilo halina shida. Wife, mbona asubuhi asubuhi nakuita, sikuoni na kuangalia sehemu zote humu ndani sikuoni, na hii sio tabia yako. Umetoka wapi saizi asubuhi asubuhi?
Jamani mume wangu kumekuchwa tena. Ukiamkaga wewe lazima pachangamke kama hivi unavyoongea. Saizi asubuhi mwanamke jamaa sana kuwa na kazi zake za kila siku. Usafi nini kila kitu. Lakini kwa sasa hivi nimetoka nilikuwa nimeenda kuangalia nyama leo ninaamua kunywa supu mume wangu, yani sijui hata kwa nini. Lakini sasa kwa bahati mbaya hapo nipenda kununua nyama kwenyewe muuzaji naye hajafungua, kwa hiyo imelazimu nitembee niende kwenye ile bucha lingine la kule karibu na babalani. Ndio maana kama hivyo ambavyo umeamka labda ulikuwa unaniita sikuwepo. Kwa ndio hivyo nimerudi. Ulikuwa unasemaje kwani?
Hivi mke wangu, tangu lini mimi nawe humu ndani tukalaga supu? Mimi mwenyewe napigaga vitu vyangu usiku, lakini hamna hata siku ambayo nimeamka asubuhi nimekwambia mke wangu leo na vaibu la kunywa supu. Aya, wewe hicho kielele cha leo kutaka kunywa supu imekuweje? Tangu lini? Mbona unaletea habari ambazo sizielewi? Ha? Asubuhi asubuhi yote hii kweli jamani, anze kukusema sema suma supu. Au unajua mwenye taratibu zetu hapa. Hata chenye hujapika, hujafanya chochote mundani. Of course hata maji yenyewe ya kuoga hujaniwekea. Eh? Sasa sielewi leo imekuweje kwa kweli, yaani sijakuelewa kabisa. Kuna nini kwani?
Ah, basi hapo mume wangu, labda niseme kitu kimoja, labda leo nitakuwa niko hopeless, akili zote zitakuwa zimechanganyikana. Labda tu nikwambie hivyo. Kwa kimsingi saizi asubuhi sina vibe yote ya kugombana gombana wewe. Cha kufanya madamu nimesharudi, wacha niendelee na kazi zangu, hayo maji nitakuwekea, sawa eh? Ehe, lakini hata hivyo kama ambavyo nilivyokuambia, nimeshakuja na nyama, nimeweka hapo kwa cha kufanya, nataka nianze kupika supu yangu mimi nile. Kwa hiyo in case kama unakunywa bia zako hutaki kula na supu, is up to wewe. Sawa eh? Saizi siko na vibe yote ya kugombana gombana wewe saizi asubuhi. Hebu niache mimi nifanye kazi zangu bwana.
Kuna muda mwanamume unaweza kuhisi kama vile umeoa, lakini kinachokutokea kwenye ndoa ukahisi kabisa kama vile wewe ndio umeolewa. Sasa hii ndoa gani? Hii ndoa ndoano. Ah, yaani najuta kabisa hata kwa nini nimeoa.
Nilifikiri penzi ni furaha, lakini kumbe ndoa sio kila kitu. Najuta kuoa. Nilikuwa nakupenda kweli, moyo wangu.